Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina zaidi. Miongoni mwa taarifa tulizoko nazo hapa kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni kutoka pia kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo yako mambo mbalimbali ambayo ameweza, na hii yote ni katika ziara yake huko nchini Marekani. Tuliona taarifa za awali ambazo zilitoka zilidai kwamba Zelensky yeye anasema watu pekee ambao wanaweza kumaliza vita vyake na Urusi ni Marekani kupitia Rais Joe Biden. Vile vile rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky anakiri kwamba msimamo wa Washington kuhusu kuunga mkono Kiev unaweza kubadilika baada ya uchaguzi ujao wa rais wa Marekani. Namnukuu, "Kwa hivyo tunahitaji kujiandaa mapema," alisema katika mahojiano na ABC News. Kwa mujibu wa Zelensky, hii ndiyo sababu mpango wa utatuzi wa mzozo ambao anakusudia kuujadili na wagombea urais wa Marekani Donald Trump na Kamala Harris ni muhimu sana. Zelensky pia alidai kuwa mpango wake ulikuwa na lengo la kumaliza mzozo huo haraka badala ya kuurefusha mwaka mmoja au miaka miwili au mitatu. Wakati huo huo, chanzo kilicho karibu na Zelensky kiliambia ABC News kwamba mpango huo una pointi 5 na kwamba msingi wake unajumuisha takwimu maalum na kiasi cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine pamoja na hatua fulani za kidiplomasia na kisiasa. Hata hivyo, mpango huo haujumuishi makubaliano yoyote yaliyopendekezwa kwa Urusi. Marekani itafanya uchaguzi wake wa urais tarehe 5 Novemba. Zelensky alisema hapo awali kwamba alikuwa na mpango wa kumaliza mzozo huo. Alibainisha kuwa atajadili maelezo hayo na Biden, kwani vifungu vingine vinategemea maamuzi ya Washington, Biden na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambao watakutana na Zelensky huko Washington mnamo Septemba 26. Wakati huo huo, Kiev imekataa mara kwa mara mipango ya amani. Mamlaka ya Urusi imeelezea mara kwa mara utayari wao kushiriki katika mazungumzo na Ukraine juu ya kusuluhisha mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani itatangaza msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya dola milioni 375 mara tu Jumatano. Radio Sauti ya Amerika iliyoteuliwa kama wakala wa vyombo vya habari vya kigeni nchini Urusi imeripoti ikitoa mfano wa maafisa kadhaa wa Marekani ambao hawajatambuliwa. Kulingana na afisa mmoja, huenda kifurushi hicho kikajumuisha risasi na ndege za kivita za F-16 na risasi za HIMARS. Katika vifungu vingine kutakuwa na boti za doria na magari ya kivita pamoja na raundi ya 155 mm na 105 na makombora ya kuzuia silaha ya TOW. Kifurushi bado kinakamilishwa na kinaweza kubadilika. Kulingana na maafisa, vifaa hivyo vitatolewa kutoka kwenye hifadhi za kijeshi za Marekani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Pentagon ina zaidi ya dola bilioni 5 zilizosalia kati ya dola bilioni 61 za ufadhili kwa Ukraine ambazo zilitiwa saini na Rais Joe Biden kuwa sheria mwezi Aprili na zinaweza kumalizika mwishoni mwa Septemba mwaka wa sasa wa fedha utakapomalizika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kiev hadi sasa imeshindwa kuishawishi Washington kuiruhusu kutumia silaha za Marekani kufanya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Gazeti la The Washington Post linanukuu vyanzo vikisema Washington haijasikia hoja kushawishi kutoka kwa viongozi wa Ukraine kwamba shabaha zinazowezekana ndani ya safu ya makombora nchini Urusi zinaweza kuleta mabadiliko makubwa katika njia ya ushindi ya Ukraine. Gazeti la kila siku linaandika, kulingana na maafisa utawala, athari inayotarajiwa ya kuondoa marufuku haifai hatari ya kuongezeka kwa Urusi. Uamuzi kama huo unaweza kuleta. Gazeti la kila siku pia linatilia maanani kwamba maafisa wa kijeshi wa Ulaya na wanadiplomasia walikataa kabisa kwamba kuruhusu mashambulio ya masafa marefu kuingia Urusi kutakuwa na athari ndogo na kusababisha tu kupotea kwa makombora. Kama WP inavyoonyesha, maafisa wa Ulaya walilaani sera ya kukataa kuondoa vikwazo vya silaha za Magharibi. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alisema mapema kwamba Uingereza na Ufaransa bado hazijaidhinisha matumizi ya makombora yao ya masafa marefu ya Storm Shadow na Scalp dhidi ya shabaha nchini Urusi. Hapo awali gazeti la kila siku la Uingereza la The Times lilisema kuwa rais wa Marekani Joe Biden hangeweza kutangaza uamuzi wake kuhusu utumiaji wa makombora ya masafa marefu ya nchi za Magharibi kushambulia mpaka ndani ya ardhi ya Urusi kufuatia mkutano wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mnamo Septemba 26 huko Washington. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, baraza la majimbo la bunge la Uswizi limepiga kura dhidi ya pendekezo la kuruhusu usambazaji wa fulana za kinga kwa Ukraine, shirika la habari la SDA la Uswizi limeripoti. Kulingana na taarifa zake, wabunge hao walizingatia kuwa bidhaa hizo zenye malengo mawili zinaweza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi badala ya matumizi ya kiraia. Wakati wa majadiliano, wabunge 24 wa Baraza la Mataifa walikataa ombi lililotolewa na chama cha kijani cha Uswizi. 17 walipendelea na wawili walikataa. Hapo awali ombi hilo liliidhinishwa kwa muda mfupi na manaibu wa Baraza la Kitaifa cha Bunge la Uswizi. Imebainika kuwa manaibu walifuata maoni ya wengi wa kamati zao za sera ya usalama. Katika hali hiyo, fulana za kinga huchukuliwa kuwa bidhaa za matumizi mawili. Vilevile, naibu wa chama cha watu wa Uswizi Werner Salzmann amebainisha kuwa fulana za kujikinga zinatumiwa kuandaa wanajeshi mbele. Kama Hans Wick wa chama cha kiliberali cha FDP alisisitiza fulana za ulinzi zinaweza kuangukia mikononi mwa wapiganaji hata kama zitatumika kwa madhumuni ya kiraia. Anasema kuzingatia kutegemea upande wowote ni jambo linalofaa wakati wa vita. Vile vile, twende sasa katika uwanja wa kivita ambako huko ni jeshi la Ukraine linalenga mara kwa mara maeneo yenye watu wengi katika mkoa wa Kharkov ambao Urusi imechukua udhibiti wake. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa eneo hilo, anasema. Ganchev alibainisha kuwa hapo awali raia mmoja alipata majeraha ya risasi katika shambulio la ndege isiyo na rubani. Juzi tu shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye gari la raia liliua wenzi wa ndoa, afisa huyo aliongeza. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke sasa kwenye uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, hususan kwenye eneo la Kursk ambako huko yako mengi ambayo yameendelea kushika kasi. Wanajeshi wanne wa Kiukraine wamekamatwa kutokana na jaribio la Ukraine kushindwa kushambulia maeneo ya Malaya Loknya na Obukhovka katika mkoa wa Kursk, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema, huku Ukraine ikipoteza zaidi ya wanajeshi 360 kwa siku nzima. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 16,700 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Na Urusi pia walizuia majaribio matano ya Ukraine ya kuvunja mpaka kuelekea Medzen na Novput. Na jeshi la Urusi pia lilipiga formation za Kiukraine karibu na Lubimovka, Darino, Novput, Nikolaevo Darino na Plekhovo. Vile vile, ndege isiyo na rubani ya Lancet ya kamikaze ya Urusi imeharibu kitengo cha silaha za kujiendesha cha Bogdana cha Ukraine katika mkoa wa Sumi, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Kulingana na wizara hiyo, uharibifu wa kitengo cha mizinga ulinaswa kwa kurekodi moja kwa moja. Vile vile, msimamo wa Moscow kuhusu uidhinishaji wa Washington na London kwa kutumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kwa mashambulizi ndani ya Urusi umeelezwa kwa kina na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Sikiliza na usome tena taarifa Rais Putin. Peskov aliwashauri waandishi wa habari alipoulizwa kama msimamo wa Moscow kuhusu majaribio ya nyuklia unaweza kubadilika ikiwa nchi za Magharibi zitaamua kutumia silaha zake za masafa marefu kwa mashambulio ndani ya Urusi kama alivyorejelea hivi karibuni taarifa ya onyo iliyotolewa na Putin huko St Petersburg mapema mwezi huu. Mnamo Septemba 12, kiongozi huyo wa Urusi alibainisha kuwa nchi za NATO kwa sasa hazijadili tu iwapo zitairuhusu Ukraine kutumia silaha zao za masafa marefu, lakini kimsingi zinaamua kuhusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Putin alibainisha kuwa Moscow itafanya maamuzi kulingana na vitisho vinavyotolewa na kwa Urusi. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.